Ni kwa kiasi gani wewe sio kiongozi na huna uwezo kabisa wa kujitathmini. Kitendo cha kufanya vibaya kwa misimu minne mfululizo kilikuwa kinatosha kabisa wewe kukaa chini na kujitathmini na kuona kwamba chini ya uongozi wako hukuwa na uwezo wa kuifanya Simba Sports Club ikapiga hatua. Yaani nimeshangaa, nimetetemeka mwenyekiti. Naogopa kusema mwenyekiti wangu. I don't believe I can have a mwenyekiti like huyo mtu ambaye anaweza akawa hajui, yani hajui kwamba amefanya makosa gani. Seriously, mwenyekiti, tunaomba tukuambie, moja ya makosa ambayo umefanya yanayokupasa ustep down ni kutugawa sisi kama wanachama na mashabiki. Katiba ya Simba Sports Club inawatambua wanachama na mashabiki. Na ndio sababu katiba imetupa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki kikatiba ambaye atakuwa anashughulika na kero za wanachama na mashabiki. Kwa hiyo katiba kuweka mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ni kuwatambua wanachama na mashabiki. Guys, even if sisi tungekuwa sio wanachama, tungekuwa na mashabiki, ni mashabiki bado tulikuwa na haki ya kukaa hapa. Na niwaambie tumekaa hapa leo kwa sababu katiba inasema hivi: mkurugenzi wa wanachama na mashabiki atashughulika na masuala yote yakiwemo ya wanachama na mashabiki wa Simba Sports Hatuna huyo mtu, twende wapi?
Club.
Na katiba hai-identify, haisemi, haiclarify kwamba wanachama na mashabiki wapeleke wapi kero zao. Naamini hapa kati yenu kuna ambao ni wanasimba, lakini mkiwa kama waandishi wa habari mnapaswa pia kusoma katiba zote labda za vilabu vyote ili mjue zinasema nini. Lakini nataka niwaambie katiba ya klabu yetu ya Simba Sports Club inatambua mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club, na inasema mwanachama ana haki ya kupata taarifa ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited, lakini haisemi kwamba mwanachama huyo anaweza kupeleka wapi maoni yake. Ila kwa sababu tuna mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ambaye anadili na ishu za wanachama na mashabiki, kama tungekuwa naye, tumeambiwa ni nani, ina maana sisi kabla ya kukaa na nyinyi kero zetu zingekuwa zimefika kwa nani? Kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. But you know what guys, hatuna. Klabu yetu ilitoa tangazo, ikatangaza kwamba kuna nafasi, watu waka-apply. I hope people went for the interviews. Swali letu la msingi ni kwamba wale walioenda kwenye interview wote hawakuqualify? Na kama waliqualify, manake mmoja alichaguliwa. Who is that person? Mwenyekiti aliulizwa swali Crown kuhusu issue ya wanachama na ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, akasema hivi, yupo, muda ukifika watamtangaza. Tunaomba mwenyekiti tuambie muda sahihi wa kumtangaza mkurugenzi wa chama na wa mashabiki ni upi? Hiyo ni sababu ya pili ya kukufanya wewe step down. Hututoshi kuwa mwenyekiti. You cannot hide such kind of a person ambaye ni mtu muhimu sana kwetu. Lakini swala la tatu ambalo linakufanya wewe ustep down ni kushindwa kutuunganisha sisi kwa wamoja. Ninaomba viongozi wa Simba Sports Club watoke watuambie yafuatayo. Watuainishie katiba ina mclarify mwenyekiti, inatambua kwamba kwenye Simba Sports Club kutakuwa na mwenyekiti. Ituambie what are the biggest role ya mwenyekiti, kwa sababu tunaamini mwenyekiti wetu, kwa sababu katiba haija clarify hivyo vitu, hata yeye mwenyewe inawezekana hajui role yake. Sasa hizi tunamuona anaingilia mpaka role ya Ahmed Ally. Yeye amekuwa msemaji, yeye amekuwa comedian, yeye amekuwa yani hatujui sasa ni nani mmoja. One of the big weakness ambayo tunayo Simba Sports Club, kila mtu ana power. Hatujui nani ni nani. Tunajua msemaji wetu ni Ahmed Ally. Tunaona klabu za mbele huko kuna wenye viti pia. Lakini unamwona mwenyekiti yuko kwenye mechi, kazi yake ni kupiga makofi, ni kushangilia mechi klabu inavyofanya vibaya, kusikitika klabu inapofanya vibaya, au kushangilia klabu inapofanya vizuri. Lakini kuzungumza pale inapobidi sana kuzungumza. Sisi mwenyekiti wetu leo hii gari yake ikipata pancha, it's a story.
Wanajua kabisa kwamba sehemu sahihi ya kuaddress any issues especially zinazomhusu mwekezaji, kama ana weaknesses ambazo zinaleta mtafaruku au zinaturudisha nyuma sisi, sehemu sahihi wao wanajua ni kwenye mkutano mkuu, kwa sababu mwekezaji amepitishwa na mkutano mkuu na atatolewa na mkutano mkuu, sio vigenge vichache vya watu wachache wachache ambao viongozi wetu wanathubutu kukaa nao kujenga au kutengeneza mentality yao ya kwamba oh, pambaneni tumtoe Mo Dewji sijui kwa sababu anasusa sijui. Huko sio sehemu sahihi. Hao wanaoongea nao sehemu sahihi ni mkutano mkuu. Sababu ya kwa nini mkutano mkuu, ibara ya 18 ibara ndogo ya pili inasema hivi: mkutano mkuu ambao umeitishwa kwa kufuata masharti na katiba ndio wenye mamlaka ya kufanya maamuzi, na maamuzi yanayotambulika kikatiba yameainishwa kwenye ibara ya 28. Sielewi viongozi wetu wanapokuwa wako bize kukaa au kukusanya wanachama wachache wachache wanamaanisha nini, wakati wakijua kabisa sehemu sahihi ni kwenye mkutano mkuu. Ndugu wanahabari, moja ya faida kubwa sana ambayo Simba Sports Club tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa na mwekezaji mzalendo, mwanachama na shabiki namba moja wa Simba Sports Club kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Hatuna budi kutambua na kuthamini mchango mkubwa anaotoa kwa klabu yetu na mabadiliko makubwa aliyoyaleta kwenye soka nchini Tanzania. We all agree kwamba yeye ni game changer. Yaani tuwe tunakubali au tunakataa, yeye ndio game changer wa football, wa soka hapa nyumbani. Ameanza mbali, ameanza na Simba mbali kabisa. Yeye ndio mtu wa kwanza kuintroduce mishahara kwa wachezaji. Yaani the time wachezaji wanafungua macho wanajua kumbe mchezaji anapaswa kulipa. Ni yeye, I think alianza kulipa 6,000 eh? Sijui 6,000, sijui 60,000 ndio ulikuwa mshahara mwaka 2006, right? Ndio ulikuwa mshahara mchezaji kwa mara ya kwanza anapokea. Akatambua kwamba kumbe mchezaji anapaswa kupokea mshahara. Akatambua kwamba kumbe football ni kazi, ni ajira kama ajira nyingine. Niwaombe sana waandishi wa habari na wadau wa soka kwa ujumla kuendelea kuhakikisha umoja na mshikamano, kuendelea kusimamia na kuhakikisha umoja na mshikamano badala ya kuendekeza chuki au migogoro isiyo na msingi wa kweli. Tushikamane na kusimamia haki, ukweli na maendeleo ya soka la Tanzania kwa ujumla. Tukumbuke kuwa Simba ni mojawapo ya alama ya taifa letu. Tunapaswa kuilinda, kuikuza na kuipa heshima inayostahili. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi hatujaanza kuzungumza na nyinyi leo. Hatujaanza leo. Hii sio mara ya kwanza. Nafikiri kwa mara ya kwanza kukaa na nyinyi tulikaa, wale ambao tulikuwa nao by then tulikaa, I hope ilikuwa May, eh? Tulikuwa na ile movement, of course sisi tulisema movement, lakini huko nje waliipa jina la movement Ondoa Mangungu. Our movement haikuwa inamaanisha kumuondoa mwenyekiti. Movement yetu ilikuwa inamaanisha kudai haki hii ambayo leo tutaenda kuisema tena hapa. Ilikuwa kushinikiza kupewa mkutano mkuu wa dharura ambao kwa muda mrefu hatukuupata. Mkutano mkuu ule ulikuwa na maana ya kwenda kuaddress changamoto zetu ambazo tunaziona, na kwa sababu katiba haitufungi sisi, haifungi wanachama na mashabiki kuzungumza na vyombo vya habari au kudemand kitu chochote. Moja ya haki yetu mmeiona kwenye ibara hapa ni kupewa taarifa za Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited. Kwa taarifa ambazo tuna demand sisi ni taarifa ambazo ni haki yetu kuzipata. Na tunazipata wapi? Hatuzipati kwa hearsay, hatuzipati kwa vikosi vichache vichache kuwekwa huko, tunazipata kupitia mkutano mkuu. Na katiba yetu inatuambia tuna mikutano mikuu ya aina hizi mbili. Tuna mkutano mkuu wa kawaida na tuna mkutano mkuu wa dharura. Mkutano mkuu wa kawaida, mkutano mkuu wa dharura unaweza kuitishwa na bodi ya wakurugenzi pale wanapoona kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo.
Lakini mkutano mkuu wa dharura unaweza kuitishwa na wanachama pale wanapoona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. How do we go then kwenye kuitisha mkutano mkuu? Tunatakiwa tuwe na akidi ya watu ambao wanatimia kuitisha mkutano mkuu. Way back tulifanya hicho kitu, tulitakiwa kuwa na saini ya wanachama wasiopungua 1,000 na nafikiri tulifikisha wale wanachama, right?
1000. Tulifanikiwa.
Yeah, tulifikisha wale wanachama. Tuliomba kwanza, tuliomba kwa sababu tulijua watatubania kufanya mkutano mkuu, tukaomba maandamano ya amani, tukapeleka barua polisi, wapi, who knows barua polisi walitoka wakatujibu. Tulipambana sana na polisi, wakatuambia haiwezekani na nini, lakini viongozi wetu walikataa pia kubariki hata ule mkutano mkuu. You can't believe tulikuwa tunapishana pale Central na viongozi. Sisi tunafika Central tumeitwa, tunaambiwa viongozi wetu wametoka. Lakini that was not enough. Mwenyekiti alitukataa mbele ya media akasema sisi ni wahuni, hatutambui, ni kikundi cha wahuni na yeye hawezi kuvunja imani ya wale wengi waliomchagua. Mwenyekiti, sisi tunakuambia sisi sio wahuni. Sisi ni watu wako. Na ninarudia hii kauli nilisema wakati ule kwamba mtu mzima akivuliwa nguo anachutama.